You.
Wajumbe, mpo tayari kumpokea mnenaji?
Are we ready to receive our speaker?
Basi naomba tumkaribishe kwa makofi mengi anapokuja.
Let's welcome him with a round of applause.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Good morning.
Habari za asubuhi.
Hallelujah. I am so delighted to be with you this morning.
Nafurahi mno kuwa pamoja nanyi asubuhi hii.
I can't tell you how humbling it is
Yaani hata sina maneno ya kueleza jinsi ninavyojisikia kunyenyekeshwa
to see with my own eyes
kushuhudia kwa macho yangu mwenyewe
what I have prayed for for 20 years.
kile ambacho nimekuwa nikikiombea kwa miaka 20.
Because it was a little over 20 years ago
Maana ilikuwa yapata zaidi ya miaka 20 iliyopita
when Jeff and Wendy Garrett came to our church
wakati Jeff na Wendy Garrett walipokuja kanisani kwetu,
and they shared their burden of Tanzania.
wakatushirikisha mzigo waliokuwa nao mioyoni mwao kuhusu Tanzania.
And we began to pray even then for Tanzania.
Na wakati huo tukaanza kuiombea Tanzania.
And now to see with our own eyes
Na sasa leo hii kushuhudia na kuona kwa macho yangu mwenyewe
the fruit of our prayers that are 20 years old
matunda ya maombi yetu ya zaidi ya miaka 20 ni jambo ambalo linanifanya kutekewa.
is overwhelming to me. And we are grateful for what God is doing in Tanzania.
Na tunamshukuru Mungu kwa yale anayoyafanya Tanzania.
Amen.
Amina.
I want to say thank you to Dr. Mtokambali
Napenda kumshukuru Daktari Mtokambali
for opening up your pulpit to us
kwa kufungua mlango wa sisi kusimama kwenye mimbari ya kanisa lako
and opening your heart to us.
na kutufungulia mioyo yenu.
You can tell that Tanzania and his influence
Mtu yeyote anaweza akaona na kung'amua kwamba Tanzania na ushawishi wake,
goes far beyond the borders of Tanzania,
huo ushawishi wake unavuka mipaka ya Tanzania,
because God is using him in Tanzania
kwa sababu Mungu anamtumia Askofu Mtokambali hapa Tanzania
across the continent of Africa
na kuvuka mipaka yote ya bara la Afrika
and in America as well,
na huko Marekani kadhalika.
as we are inspired by what God is doing through his leadership.
Sisi tunatiwa moyo sana na kile ambacho Mungu anafanya kupitia maisha yake.
Amen.
Amina.
I also have heard before
Niliwahi pia kusikia hapo nyuma
that you can tell a lot about a man
ya kwamba unaweza kumtambua mtu ama mwanaume
by the way he honors other people.
kwa jinsi anavyowaheshimu watu wengine,
And he has an open, generous heart
na ana moyo wa wazi uliojaa ukarimu
that has shown us great honor today.
ambao ametuonyesha siku hii ya leo.
Would you please give our superintendent a big hand today?
Hebu tupige makofi kwa ajili ya askofu wetu mkuu.
Amen. I believe that God has given me a word for this morning.
Ninaamini Bwana amenipa neno asubuhi ya leo,
And I want to preach to you
na ninataka nihubiri kwako
on the cost of revival.
kwa habari ya gharama ya uamsho.
If you have your Bible, turn to Luke chapter 4, verse 1 through 14.
Tafadhali fungua Biblia yako Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hata ule wa 14.
And I would like for my brother to preach, well, you can preach too, by the way.
I sure can.
I know you can. I'd like for my brother to read that scripture for us this morning.
Aya, nitasoma kifungu hicho cha maandiko Luka 4:1 mpaka 14.
Would you stand for the reading of God's word?
Naomba tusimame wote tunapolisoma neno la Mungu tafadhali.
Haya, na tusome. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kuwa mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Would you pray with me?
Hebu tuombe tafadhali.
Lord, we open up our hearts.
Baba, tunafungua mioyo yetu,
We open up our minds
tunafungua na fahamu zetu
to receive the Holy Spirit
kumpokea Roho Mtakatifu
and to receive the Word of God this morning.
na kulipokea neno la Mungu asubuhi hii.
We pray that you would lead us,
Tunaomba ya kwamba utuongoze, utuelekeze
that you would direct us, and that you would speak to each one of us
na useme na kila mmoja wetu kile ulichokusudia kusema.
what you would want to say. I pray, dear Jesus, let this week
Ninaomba e Yesu, juma hili
be marked down in time
liwekwe katika kumbukumbu za muda na nyakati
as a turning point in Tanzania
kama wakati wa mabadiliko makubwa Tanzania,
as we continue forward with you.
tunaposonga mbele nawe, katika jina la Yesu, amen.
In the name of Jesus. Amen. You may be seated.
Waweza kuketi.
I must say thank you to my brother for interpreting as well.
Namshukuru ndugu yangu kwa kunitafsiria asubuhi hii.
Thank you so much.
Welcome.
We all are believing God for revival.
Wote tunamwamini Mungu kwa ajili ya uamsho.
I am thankful for what God has done the last 13 years.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya yale aliyoyafanya miaka 13 iliyopita.
We know what has happened is because of God.
Tunajua yote yaliyotokea ni kwa sababu tu ya Mungu.
It cannot happen because of man alone.
Yasingeweza kutokea kwa jitihada za mwanadamu peke yake.
And we're believing that God will even do more in the future.
Na tunaamini ya kwamba Mungu anakwenda kutenda zaidi siku za usoni.
But there is a cost to revival.
Lakini uamsho una gharama.
We want to go to Luke chapter 4, verse 18.
Tunataka kwenda pale kwenye Luka 4:18.
We want to live out what Jesus said in that verse.
Na tunataka tuone kutoka mstari huo kile ambacho Yesu anasema.
When he stood up in the synagogue and he read the words of Isaiah,
Aliposimama katika sinagogi akasoma kutoka chuo cha Isaya.
and he announced his own ministry,
Akatangaza huduma yake mwenyewe.
and he said, the Spirit of the Lord is upon me
Akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu
to preach the good news, to set the captive free, to bring deliverance and healing.
kuhubiri habari njema, kuwaweka huru wao waliofungwa, na kuleta ukombozi na uponyaji.
How many of you would like for God to do that for you today?
Wangapi mngependa Mungu awafanyie yote hayo leo?
But before you can go to Luke chapter 4, verse 18,
Lakini kabla hujaenda pale kwa Luka 4:18,
you need to look at the portion of scripture before that.
lazima uangalie kifungu cha maandiko kabla ya kufika hapo.
And we learned that there are four things that God shared with me to share with you.
Na kuna mambo manne Mungu ameyaweka moyoni mwangu nikushirikishe,
And it is a test for you.
na ni kama mtihani kwako.
I want to remind you that this temptation of Christ
Nataka nikukumbushe ya kwamba majaribu haya ya Kristo
happened right after he was baptized in water by John.
yalitokea pindi tu pale alipokwisha kubatizwa majini na Yohana Mbatizaji.
If you remember, he was baptized in water and he heard a voice from heaven.
Kama wakumbuka, baada ya kubatizwa majini alisikia sauti kutoka mbinguni.
And the voice from heaven was God saying, "This is my son in whom I am well pleased."
Na sauti hiyo kutoka mbinguni ilikuwa ni ya Mungu mwenyewe akisema, huyu ni mwanangu ninayependezwa naye.
And then the Holy Spirit descended upon him in the body of a dove.
Kisha Roho Mtakatifu akashuka juu ya Yesu katika sura ya hua.
And after that momentous occasion,
Na baada ya muda huo ama tukio hilo kubwa,
we find the passage of Scripture that says that Jesus was led by the Spirit into the wilderness.
tunakutana sasa na kifungu hiki cha maandiko kinachosema ya kwamba Yesu aliongozwa na Roho kwenda nyikani.
And for 40 days he was tempted by the devil.
Na kwa muda wa siku 40 alijaribiwa na Ibilisi.
If you are going to have revival,
Kama utapata uamsho
if you are going to continue in the revival that God has given you,
na ikiwa utadumu katika huo uamsho ambao Mungu atakuletea,
understand that the devil will test you.
ya kupasa uelewe ya kwamba Ibilisi atakujaribu.
Understand that you will go through difficult moments.
Fahamu ya kwamba utapitia nyakati zilizo ngumu,
But God is for you.
lakini Mungu yuko upande wako
And he is preparing you for greater things.
na anakuandaa kwa mambo makubwa.
I am grateful for what God has done in the past.
Nina shukrani nyingi kwa yale ambayo Mungu amefanya siku za nyuma,
But God is preparing you for a future.
lakini Mungu anakuandaeni kwa ubaadaye,
And you will have to withstand the testing
na lazima uweze kustahimili majaribu
that the enemy will bring you.
ambayo adui ataleta kwako.
We see in verse 13
Tunaona katika mstari ule wa 13
that the devil had finished tempting him.
ya kuwa sasa yule ibilisi alimaliza kumjaribu Yesu,
And it says that he left him until another opportunity would come.
na inasema akamwacha hata muda mwingine ama fursa nyingine itakapojitokeza.
Just because you withstood one test
Kwa kuwa tu ati umeshinda mtihani mmoja ama jaribu moja,
does not mean that you are finished being tested.
haina maana ya kuwa wewe umemaliza kujaribiwa kwako.
The devil is always prowling around like a lion,
Ibilisi siku zote anazunguka huku na kule akinguruma kama simba,
seeking whom he may devour.
akitafuta ni nani ammeze.
But we're not here to glorify the devil,
Lakini hatuko hapa kumtukuza Ibilisi,
because he that is within me
kwa maana yeye aliye ndani yangu
is greater than he that is in the world.
ni mkuu kuliko yeye aliyeko katika ulimwengu.
And God is leading you,
Na Mungu anakuongoza wewe,
even allowing you to be tested,
na hata wakati mwingine yeye ndiye anayeruhusu ujaribiwe,
for the Spirit of Almighty God to rest upon you,
ili Roho wa Mungu Mwenyezi atulie juu yako,
to preach the good news
aje juu yako akuwezeshe kuhubiri Injili kote kote Tanzania.
to all of Tanzania. Amen.
Amina.
So 4 things this morning.
Kwa hiyo mambo manne asubuhi hii.
Number 1,
Jambo la kwanza,
be led by the Spirit.
uongozwe na Roho.
I think all of us would say we want the power of the Holy Spirit in our lives.
Nadhani wote tutaweza kusema nataka nguvu za Roho Mtakatifu maishani mwangu.
All of us want God's power to be revealed in and through our ministry.
Wote tunataka nguvu za Mungu ziweze kudhihirishwa katika maisha yetu na huduma zetu.
But you're going to have to trust God
Lakini ni lazima wewe umwamini na kumtumainia Mungu
and follow him no matter where he leads you.
na kumfuata yeye kokote anakokuongoza.
It was the Holy Spirit that led Jesus into the wilderness.
Ilikuwa ni Roho Mtakatifu aliyemuongoza Yesu kwenda nyikani.
Sometimes we want God to lead us to the mountaintops.
Wakati mwingine sisi tunatamani Mungu atuongoze kwenda Penye kilele cha mlima.
We want to live in seasons of victory.
Tunataka tuishi katika nyakati zile za ushindi.
We want to experience the refreshing times of the Holy Spirit.
Tunataka tupitie nyakati zile za uhuisho wa Roho Mtakatifu.
But you must understand today
Lakini leo hii yakupasa kufahamu
that God will lead us to the mountaintop
ya kwamba Mungu atatuongoza kwenda kileleni
and God will lead us through the valley.
na Mungu pia atatuongoza hata kule bondeni.
It was the Holy Spirit that led Jesus
Ilikuwa ni Roho Mtakatifu ndiye aliyemuongoza Yesu akapate kujaribiwa.
to be tested. You're going to have to trust God.
Inabidi umwamini Mungu.
Not every difficult experience is from the devil.
Haina maana siku zote kuwa kila magumu unayoyapitia yametoka kwa Ibilisi.
We give him too much credit.
Wakati mwingine tunampa Ibilisi sifa nyingi asizostahili.
But God will allow you
Lakini Mungu atakuruhusu wewe na kukuongoza
and lead you through difficult moments so that he can reveal himself
kupitia nyakati ngumu ili aweze kujidhihirisha yeye mwenyewe kwako katika viwango vya juu zaidi kupitia maisha yako.
in greater measure through your life. Whenever I was a young man
Nilipokuwa kijana mdogo
and I was working as a youth pastor in my church,
nikifanya kazi ama huduma kama mchungaji wa vijana kanisani kwetu,
I went through a difficult season.
nilipitia kipindi kigumu.
And there was a man in our church
Alikuwepo mwanaume mmoja kanisani kwetu
who had children in my youth group.
ambaye alikuwa na watoto wake katika kundi la vijana niliowaongoza.
And he attacked me one day in front of everybody.
Na siku moja akanishambulia mbele ya kila mtu.
He was accusing me of things.
Alikuwa ananishutumu kwa mambo kadhaa
And he was ridiculing me.
na akawa ananidhihaki.
And I was so angry inside.
Ndani mwangu nikajaa hasira kubwa.
And I don't know if you're like this in Tanzania,
Sijui nyinyi hapa Tanzania mambo haya yanakuwaje,
but I wanted to share with him the five knuckles of God.
lakini nilitaka nimshirikishe vidole hivi vilivyokunjwa kutoka kwa Bwana, ngumi yani.
I was upset.
Nilikasirika.
And I went and talked to my pastor.
Nikaenda nikaongea na mchungaji wangu.
And I said, Craig did this to me and said this about me.
Nikamwambia, Frank amefanya hivi na amesema hivi juu yangu na amenidhalilisha.
And he embarrassed me. And I really thought that we needed to kick him out of our church.
Na mimi nikadhani alihitaji afukuzwe toka kanisani.
I don't even know if they do this in the Assemblies of God.
Sijui hapa kama kwenye kanisa la Assemblies wanafukuzaga watu, lakini kwenye ufahamu wangu
But in my mind, I could see us bringing Craig to the front of the church. Craig is his name.
nikamwona anamleta huyu ndugu anaitwa Greg mbele ya kanisa,
And I could see us saying to everyone at the church
na namuona akimwambia kila mtu kanisani,
what this man had done
na yani kwa anawaza atafanya hivyo kila alichonifanyia.
and all the wrongs that he had said towards me.
Alieleze kanisa mabaya yote aliyonifanyia.
And then as he stood in front of the church,
Na atakapokuwa amesimama mbele ya kanisa, kwenye tafakuri yangu
in my mind, I could see the church standing up
niliweza kuona kama kanisa limesimama wima
and turning our back on that brother
na kumgeuzia huyo ndugu migongo yao na kumuonyesha mlango wa kutoka nje,
and pointing to the exit, because we were going to excommunicate him from our church.
maana tulikuwa tunakwenda kumtenga atoke kanisani kwetu.
Have you ever been hurt by somebody before?
Je, umewahi wewe kuumizwa na mtu wakati wowote?
Has anyone ever said anything bad about you?
Kuna mtu amewahi kukunenea mabaya yoyote?
Have you ever thought they needed to be kicked out of church
Na je, umewahi kufikiri huyo mtu alistahili kufukuzwa kanisani
or given the five knuckles from God?
au apigwe ngumi takatifu kutoka kwa Bwana?
I was so upset. And my pastor looked at me and began to laugh.
Nilikuwa nimehuzunika sana, lakini badala mchungaji wangu ananitizama anaanza kucheka.
And then I was even more confused.
Alafu nikachanganyikiwa zaidi.
And I said, why are you laughing?
Nikamuuliza mchungaji, kwa nini unacheka?
He said, David, you do not understand.
Akaniambia, David, unajua wewe huelewi.
God did not send you to change this man.
Mungu hajakutuma wewe kumbadilisha huyu mtu.
God sent this man to change you.
Mungu amemtuma mwanaume huyo kukubadilisha wewe.
Amen. You must be led by the Spirit.
Ndugu zangu, lazima tuongozwe na Roho,
And he will lead you to questionable places.
na atakuongoza kwenda mahali nyingi mbalimbali.
He will lead you into the wilderness.
Atakuongoza nyikani,
He will lead you into the valley of the shadow of death.
atakuongoza hata kwenye bonde la uvuli wa mauti.
But if he never took you to the shadow of the valley, or the valley of the shadow of death,
Lakini kamwe hata kupeleka kwenye bonde la uvuli wa mauti.
you would never know him as the good shepherd
Asipokupeleka huko, kamwe hautamfahamu yeye kama mchungaji mwema
that David wrote about in Psalms 23,
ambaye Daudi aliandika habari zake kwenye Zaburi ile 23,
that says that he will make a banqueting table
ya kwamba ataandaa meza karamu mbele yetu
in the midst of my enemies.
katikati ama machoni pa adui zetu.
You cannot sit down and eat when you're worried and fearful.
Huwezi kuketi na kula ukiwa umejaa hofu na mashaka,
But he is painting a picture for us
lakini anachora picha, taswira fulani kwa ajili yetu,
that even when we walk through those valley moments,
ya kwamba hata tunapopitia nyakati zile za mabondeni,
that he will give us rest
lakini Bwana bado atatupa pumziko na atakutana na mahitaji yetu,
and he will give us provision, and you will be able to sit down
na utaweza kuketi chini na kuweza kula
and be able to eat even if your enemies are surrounding you.
hata kama adui zako wamekuzunguka.
He will lead you into the storm,
Atakuongoza katikati ya dhoruba,
but you would never be able to see him walk on water
lakini kamwe hautaweza kumwona yeye akitembea juu ya maji kama wewe hauko katikati ya dhoruba.
if you're not in the storm. He will lead you away from what is comfortable.
Atakuongoza utoke katika mazingira ya raha mustarehe.
He will lead you away from your family
Atakuondoa mbali na familia yako wakati mwingine,
like he did with Abraham.
kama alivyofanya kwa Ibrahimu.
But Abraham would not have become Abraham,
Lakini Ibrahimu asingefanyika kuwa Abrahamu asingekuwa Ibrahimu,
the father of all nations,
baba wa mataifa mengi,
if he had not left
kama asingeondoka
where God had called him out from.
Mungu pale alipomwita atoke pale alipokuwepo.
I was a young man when I surrendered my heart to Jesus Christ.
Nilikuwa kijana nilipotoa moyo wangu kwa Yesu Kristo.
I was 18 years old,
Nilikuwa na umri wa miaka 18.
and my first prayer was, Lord, I need friends.
Na ombi langu la kwanza ilikuwa ni, Bwana, nahitaji marafiki.
All of my friends were from the world.
Kwa sababu marafiki zangu wote walikuwa wa duniani.
And I got saved in my grandmother's house.
Nikawa nimekata shauri nyumbani mwa bibi yangu.
And the Lord led me
Na Bwana akaniongoza
to be part of a Christian organization at our college.
kuwa sehemu ya taasisi ya Kikristo chuoni kwetu.
And I had moved away from my house.
Nilikuwa nimehama kutoka nyumbani kwetu
My father had asked me to leave and kicked me out.
kwa sababu baba yangu alinifukuza nyumbani.
And I walked into the prayer room of that building that day.
Nikaingia kwenye jengo hilo siku ile wakati wa maombi.
And I went and I went and I fell down before God.
Nikaenda nikapomoka chini mbele za Mungu.
And I opened up the Bible.
Nikafungua Biblia.
And I didn't know where anything was in the Bible.
Na wala sikujua chochote kuhusu Biblia wakati huo.
I didn't know how to find the story of David and Goliath.
Sikujua namna ya kutafuta habari ya Daudi na Goliati iko wapi katika Biblia.
I didn't understand where anything was in the scripture.
Sikujua wapi pa kupata nini katika maandiko.
But I remember kneeling down and just opening up the Bible.
Lakini nakumbuka nimepiga magoti nikafungua tu Biblia.
And I was crying out to God.
Na nikawa namlilia Mungu.
And my eyes fell on Genesis chapter 12,
Na macho yangu yakaangukia Mwanzo sura ya 12.
where the Lord spoke to Abram.
Pale Bwana aliposema na Abramu,
And he said, I am calling you out from your father's house.
akamwambia, nakuita utoke katika nyumba ya baba zako.
I'm calling you out from everything you've ever known.
Nakuita utoke uachane na kila kitu ulichojua maishani mwako.
And then he said, and I am going to take you
Alafu akamwambia, nami nitakuongoza wewe
to a place that you do not know about yet.
kwenda mahali ambapo wewe hupajui bado.
And I remember the Lord telling me,
Nami nakumbuka Bwana wakati huo akiniambia,
David, you're just like Abram.
Daudi, wewe ni sawa tu na Abrahamu.
I am calling you out of your house.
Ninakuita utoke nyumbani mwa baba yako.
And I never thought
Na sijawahi kuwaza
over 35 years ago,
ya kwamba miaka 35 baadaye,
while I was crying before the Lord,
wakati huko nyuma nilipokuwa nikilia mbele za Bwana
that God would give me the privilege
ya kwamba Mungu atanipa upendeleo kuhubiri injili yake
to preach his gospel and to be here in Tanzania at your general council.
na kuwa hapa Tanzania leo na kwenye mkutano wenu mkuu.
God's calling you out,
Mungu anakuita utoke
and you will not know your destination,
na hujui huko anakokupeleka,
but he will not fail you.
lakini yeye hatakuangusha, atakuongoza kama alivyoongoza wana wa Israeli
He will lead you like the children of Israel when he led them beside the Red Sea.
alipowaongoza kupita bahari ya Shamu,
And he told Moses to circle back and to camp by the Red Sea.
na akamwambia Musa wazunguke, wakapiga kambi pale penye bahari ya Shamu.
And the problem with that story is that Moses knew that he was going to be trapped.
Na tatizo la habari ile ni kwamba Musa alijua wao wangeenda kunasa mahali pale, lakini Mungu alikuwa na mpango.
But God had a plan. If you look at the scripture,
Ukitazama maandiko,
he says to Moses that he is going to cause Pharaoh to look at the children of Israel
anamwambia Musa ya kwamba atamsababisha Farao awaendee tena wana wa Israeli
and think that they are trapped.
na awaone kana kwamba wamekwama, wamezuiwa na bahari, hawawezi kusonga mbele.
And he was going to pursue them,
Na Farao sasa angewaendea wana wa Israeli
and God was going to show himself great.
na Mungu angeenda kumuonyesha mambo makuu.
There will be moments that you will be led of God
Kuna nyakati utaongozwa na Mungu
that looks like you're trapped,
na ikaonekana machoni pako kama vile umekwama.
that looks like you're surrounded,
Inaweza kuonekana kama umezungukwa na adui, lakini nataka nikwambie Mungu ana mpango.
but God has a plan. The children of Israel begin to complain,
Na wana wa Israeli wakaanza kunungunika,
and they begin to criticize Moses.
wakaanza kumshutumu Musa, lakini Mungu alikuwa na mpango.
But God had a plan. And as they stood there beside the Red Sea,
Na waliposimama pembezoni mwa bahari ya Shamu,
and as Pharaoh and his army came towards them,
na huku wanaona Farao na jeshi lake wakiwakaribia,
you know the rest of the story.
wewe wajua simulizi hiyo inaendeleaje?
God opened up the Red Sea,
Mungu alifungua bahari ya Shamu,
and they walked across on dry land.
wakavuka wakitembea juu ya nchi kavu.
And he planned this to display his glory.
Na Mungu alipanga mambo yawe hivyo ili adhihirishe utukufu wake.
You must be led by the Spirit.
Lazima uongozwe na Roho.
There is a poem that was written in 1908.
Kuna mahali pameandikwa pale katika 19:8.
And it is from a lady by the name of Minnie Louise Haskins.
Imeandikwa mwaka 1918.
And she was asking the question in this poem
Kulikuwa na mama mmoja anauliza swali katika shairi hili aliloandika.
of a man who stood at the gate of the year.
Mwanaume mmoja amesimama penye lango la miaka.
And he said, "Give me light that I may tread safely into the unknown."
Akasema, naomba unipatie nuru niweze kutembea salama kuendea huko kusikojulikana.
And he heard a reply.
Na akasikia jibu,
Go into the darkness and put your hand into the hand of God.
nenda ingia gizani na weka mkono wako ushike mkono wa Mungu.
That will be better than any light
Maana kushika mkono wa Mungu ni bora zaidi kuliko nuru yoyote,
and safer than any known way.
na ni salama zaidi kuliko njia yoyote ijulikanayo.
I encourage you this morning,
Asubuhi ya leo nakutia moyo,
put your hand in the hand of God.
kamata mkono wa Mungu.
You can trust in him.
Unaweza kumwamini yeye pale anapokuongoza, na wewe ukimfuata
If he leads you and if you follow, he will not disappoint.
kamwe hata kuangusha.
Amen?
Amina.
Let me say one more thing under this point.
Niseme tena jambo lingine hapa.
You can know God's will,
Waweza kujua mapenzi ya Mungu,
but be out of his timing.
lakini ukakosa ule wakati wake mwafaka.
Abram had the promises of God,
Ibrahimu alikuwa nazo ahadi za Mungu,
But he was not patient to wait on God.
Lakini hakuwa mvumilivu katika kumsubiri Mungu.
And because of his impatience,
Na kwa sababu ya kukosa kwake uvumilivu,
we see that he had another child.
tunaona alipata mtoto mwingine,
Not a child of promise,
sio mtoto wa ahadi,
but a child of impatience.
lakini ni mtoto wa kukosa subira.
We see that he had a son that to this day,
Tunaona alipata mwana wa kiume ambaye hata leo hii
Ishmael is still causing problems.
Ishmaeli bado anasababisha matatizo.
You can know God's will for your life,
Waweza kujua mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako,
but when you put your hand in his hand,
lakini ukichukua mkono wako na kuunganisha na mkono wake,
you have to trust in his timing.
lazima umwamini mambo yatokee kwa wakati na majira yake.
You cannot force God's hand to move.
Huwezi kuulazimisha mkono wa Bwana kutenda,
Even though he has shown you what he will do,
hata kama alisema atafanya.
you need to say, God, I will wait on you.
Lazima useme, Bwana, nitakusubiri wewe.
God, I will trust in you.
Mungu, nitakuamini wewe.
God, I will believe in you.
Mungu, nitakuamini wewe na kukutumainia wewe.
And God will not disappoint.
Na Mungu hata kutahayarisha.
Amen?
Amina.
The second point
Jambo la pili,
is know who you are in Christ.
tambua wewe ni nani katika Kristo.
One of the greatest temptations that you will ever have
Moja ya majaribu makubwa utaweza kupata
is when the enemy challenges your spiritual identity.
ni pale ambapo adui ataweka changamoto ama atakusababishia utilie mashaka utambulisho wako wa kiroho.
The devil said to Jesus, if you are the Son of God.
Ibilisi akamwambia Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu.
He was making him question whether or not he really was.
Alikuwa anataka kumsababishia Yesu atilie mashaka uwana wake wa Mungu.
Even though Jesus heard the voice from heaven
Hata kama Yesu tayari alishasikia sauti toka mbinguni
that said, this is my son in whom I am well pleased,
ikisema huyu ni mwanangu ninayependezwa naye,
the devil challenged his spiritual identity.
bado Ibilisi anataka kumtilia mashaka kwenye utambulisho wake wa kiroho.
The enemy will say things like this:
Ibilisi atakwambia mambo kama haya:
you are not really saved.
wewe hakika hujaokoka vizuri,
You are not a child of God.
wala wewe si mtoto wa Mungu.
God is embarrassed of you.
Mungu anakuonea aibu,
And he will try to get you to prove
na atataka wewe ujaribu kuhakikisha ikiwa wewe umeitwa na Mungu.
that you are a child of God. In my prayer time,
Na wakati wa maombi yangu
getting ready to come and preach,
nikiwa najiandaa kuja kuhubiri,
I felt the Spirit of God
nikahisi Roho wa Bwana akinivuvia
breathe into me and say something so simple,
na kusema jambo moja rahisi sana,
but I believe it is powerful for some of you today.
lakini naamini ni jambo lenye nguvu sana kwa baadhi yenu hapa leo.
God simply told me,
Mungu aliniambia hivi tu kirahisi,
the devil is a liar.
Ibilisi ni mwongo.
The devil is a liar.
Ibilisi ni mwongo.
The devil is a liar.
Ibilisi ni mwongo.
You are a son of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
You are blood-bought. You are saved.
Wewe ni mtakatifu.
You are filled with the Holy Spirit.
Wewe umejazwa Roho Mtakatifu.
You do not have to prove yourself to God.
Wala huhitaji kuchukua hatua zozote za kuhakiki hilo.
So many people are straining to prove themselves to God.
Kuna watu wengi wanachukua nguvu nyingi kujaribu kujihakiki kwa Mungu,
They're relying on their own good works.
wakijaribu kutegemea matendo yao mema.
But you were not saved by your own good works.
Lakini wewe hujaokolewa kwa matendo yako mema.
All of your righteousness
Matendo yako yote ya haki
is like dirty rags to him.
ni kama matambara mbele za Mungu.
You can't do enough to earn God's favor.
Huwezi kufanya chochote ili kupata upendeleo wa kiungu.
You can't lead a big enough church to earn God's favor.
Huwezi kuwa na kanisa kubwa ili Mungu apendezwe nawe.
God loves you and has called you by his name.
Bwana anakupenda na amekuita kwa jina lake mwenyewe.
And you're sitting here this morning and the devil has even spoken to you since you have been here.
Na umeketi hapa leo, wengine wenu tayari shetani anasema nanyi tangu mlipofika hapa.
He's making you question your call.
Anakusababishia utilie mashaka wito wako.
He's making you question your salvation.
Anakufanya utilie mashaka wokovu wako.
But no matter what Jesus would have done,
Lakini haijalishi Yesu angefanya nini,
it never changed the fact that he is the Son of God.
hilo lisingebadilisha ukweli kwamba yeye tayari alikuwa ni mwana wa Mungu.
Amen?
Amina.
You need to know who you are in Christ.
Unahitaji kujitambua wewe ni nani katika Kristo.
It was the angel of the Lord that found Gideon. Gideon in the Old Testament in Numbers.
Ni Mungu ndiye aliyempata Gideon katika kitabu cha Hesabu.
And Gideon was hiding in a wine press.
Na Gideon alikuwa amejificha mahali pale pa kukamua divai.
The Midianites had come in and began to overwhelm the Israelites.
Wamidiani walikuwa wamekuja na jeshi lao na wakawa tishio kubwa kwa Waisraeli.
They were plundering them and taking all of their things and stuff and people.
Walikuwa wakiwavamia na kutwaa mifugo yao na mali zao mbalimbali.
And Gideon was inside this wine press trying,
Na Gideoni akawa amekaa mahali pale pa kukamulia divai,
and he was trying to gather a meager meal
na akiwa katika hali ya kujaribu kujitengenezea mlo
by separating the wheat from the chaff.
kwa kutenganisha ngano na maganda yake.
And he was quiet
Na alikuwa kimya,
because he was afraid.
maana alikuwa ana hofu.
And the angel of the Lord showed up
Mara malaika akamtokea
and appeared to him and said, "You mighty hero, the Lord is with you."
akamwambia, mtu mkuu, Bwana yu nawe.
You might be sitting here today
Inawezekana uko umeketi hapa leo
and the enemy's trying to tell you
na adui anajaribu kukuambia ya kwamba Mungu hatoshelezi,
that God is not enough, that God will not bring revival to Tanzania,
ya kwamba Mungu hawezi kuleta uamsho Tanzania,
that God will not use you in your city.
na kwamba Mungu hawezi kukutumia kwenye mji wako.
You might even be filled with fear sometimes.
Inawezekana wakati mwingine ukasikia hali ya hofu, lakini malaika wa Bwana
But the angel of the Lord, as he spoke to Gideon, is speaking to you.
kama alivyonena na Gideoni anasema pia nawe,
You are a mighty hero,
wewe ni shujaa mkuu na Bwana yu pamoja nawe.
and the Lord is with you. Paul reminded young Timothy,
Paulo anamkumbusha kijana Timotheo,
you are not like the Gentiles.
wewe si kama wa mataifa.
But in chapter 6, verse 11
Lakini sura ile ya 6 mstari wa 11
of 1 Timothy, he said this,
wa Timotheo wa kwanza anasema hivi,
Timothy, you are a man of God.
anamwambia Timotheo, wewe ni mtu wa Mungu,
Fight the good fight.
pigana vita vilivyo vyema
Hold tightly to the eternal life
na ushikilie ule uzima tele ambao Mungu amekuitia.
that God has called you to. I need you to know this morning,
Nataka ujue asubuhi hii,
you are the head, not the tail.
wewe ni kichwa si mkia.
You're the child of the Most High God.
Wewe ni mwana wa Mungu Mwenyezi.
He is El Elyon, means that he created all of the universe.
Yeye ni El Elyon, Mungu mkuu. Maana yake ndiye muumba wa ulimwengu wote.
He possesses all things in the span of his hands.
Amemiliki vitu vyote katika kiganja cha mkono wake.
And the Bible says that you are the child of the Most High,
Na Biblia yasema ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu aliye juu.
that you are sons and daughters of the living God,
Ninyi ni wana wa kike na wa kiume wa Mungu aliye hai.
that you are blood-bought, that you are saved,
Na wewe umebarikiwa, umeokolewa na umejazwa,
that you are filled, called by his name, and set apart for his purpose.
umeitwa kwa jina lake na umetengwa kwa ajili ya makusudi yake.
Peter says that we are a chosen people,
Petro anasema sisi ni watu wateule,
a royal priesthood,
uteule mtakatifu, taifa takatifu,
a holy nation, God's very own possession.
watu ama milki yake Mungu.
Tanzania Assemblies of God,
Tanzania Assemblies of God, ninyi ni taifa takatifu,
you are a holy nation, part of the greater nation of God.
sehemu ya mataifa makubwa ya Mungu.
Our brothers from South Africa,
Ndugu yetu kutoka Afrika Kusini, toka Msumbiji, toka Zimbabwe na Amerika.
Mozambique, Zimbabwe, America. We are all one in the name of Jesus.
Sisi wote tu wamoja katika jina la Yesu.
And we are a holy nation,
Na sisi ni taifa takatifu, watu wa milki yake Mungu.
his own possession. You need to know who you are in God.
Wahitaji kujua wewe ni nani katika Bwana.
Amen?
Amina.
Be led by the Spirit.
Uongozwe na Roho.
Know who you are in Christ.
Jitambue wewe ni nani katika Kristo.
And the third point is this.
Na jambo langu la tatu ni hili:
You must give God all the glory.
mpe Mungu utukufu wote.
In verse 6,
Mstari ule wa 6,
the devil brought Jesus and in a moment's time showed him all the kingdoms and authority over them.
Ibilisi alimchukua Yesu na ghafla akamwonyesha enzi na fahari yote ya ulimwengu.
He said, I will give all of these to you because they are mine.
Akamwambia, haya yote nitakupa, maana yote ni yangu.
I will give it all to you.
Nitakupatia yote wewe.
All you have to do is bow down and worship me.
Unachohitajika kufanya tu ni kupomoka chini na kunisujudu mimi.
One of the tests that you will have in your life
Moja ya majaribu utapitia maishani mwako
is in the area of your will.
ni katika eneo la nia yako.
Not only does he tempt you in your mind
Sio kwamba tu atakujaribu kwenye tafakuri yako ya kuwa wewe ni nani katika Kristo,
of who you are in Christ Jesus, but he will tempt you in your will.
lakini atakujaribu pia kwenye nia ya moyo wako.
Is God on the throne room of your heart?
Ukijiuliza, je, Mungu yuko ameketi penye kiti cha enzi cha moyo wako?
You see, the throne of God only has room for one.
Unajua kiti cha enzi cha Mungu kina nafasi ya kumchukua mtu mmoja tu.
He will not share his glory with anyone.
Mungu hatashiriki utukufu wake na mwingine awaye yote.
Do not fall into the temptation of pride.
Wala usiangukie katika jaribu la kiburi.
Do not sell out for temporary gain.
Wala usiharibu sifa yako kwa mapato ya muda kitambo.
You might have all of the wealth of the world.
Unaweza ukapata mali zote za ulimwengu.
People might look at you and say, man, look at that person.
Watu wanaweza wakakutazama wakasema, jamani, muoneni huyu mtu alivyo mashuhuri.
They might be amazed at how God has used you.
Wanaweza wakashangazwa mno na vile jinsi Mungu anavyokutumia.
And you will become infatuated with yourself.
Alafu na wewe ukaanza kuvimba kichwa
And you will think of yourself more highly
na ukaanza kujiona kwa namna kuu isivyostahili kuliko unavyomuona Mungu.
than you do of God. But I want to remind you that only God receives all the glory.
Lakini nikukumbushe ya kuwa Mungu pekee ndiye astahilie kupokea utukufu.
No one deserves the glory
Hakuna mwingine anayestahili utukufu
like God.
kama Mungu.
Only God deserves all of the glory.
Mungu pekee ndiye astahilie utukufu.
As grateful as I am of what he is doing in Tanzania,
Pamoja na kwamba nina shukrani nyingi kwa yale Mungu anafanya Tanzania,
as grateful as I am of all of the wonderful ministers here and the bishops,
pamoja na kwamba nina shukrani nyingi kwa watumishi na maaskofu wote walioko hapa.
there are some incredible leaders in our midst,
Najua kuna viongozi wengi wazuri ajabu katikati yetu,
but I cannot give them the glory that belongs to God.
lakini pamoja na hayo siwezi kuwapatia wao utukufu anaostahili Mungu.
I will honor who God honors.
Nitamheshimu yeye ambaye Mungu amheshimu.
I will respect them because they are men of God
Nitawaheshimu maana wao ni watu wa Mungu,
and they are my brothers and sisters.
nao ni ndugu zangu, kaka na dada.
But only God gets the glory.
Lakini Mungu pekee ndiye astahilie utukufu.
You can be grateful for what God has done in and through you.
Unaweza kuwa na shukrani kwa yale Mungu amefanya ndani yako na kupitia maisha yako,
But only God deserves the glory.
lakini kumbuka Mungu pekee ndiye astahilie utukufu.
I heard one pastor say this.
Niliwahi kumsikia mchungaji mmoja akisema hivi,
None of us are called to our own success,
hakuna yeyote kati yetu aliyeitiwa mafanikio yake binafsi,
but to the success of our people.
lakini ameitwa kila mmoja kwa mafanikio ya watu wetu.
We are not called to build big churches.
Hatujaitwa kujenga makanisa makubwa,
We are called to build big people.
tumeitwa kuwajenga watu wakubwa.
Amen?
Amina.
Ephesians 3:20 says,
Waefeso 3:20 husema,
now all glory to God,
sasa utukufu wote kwa Mungu ambaye aweza
who is able, through his mighty power at work within us,
kupitia nguvu za uweza wake zitendazo kazi ndani yetu
to accomplish infinitely more
kutimiza mambo makubwa zaidi yasiyo na kikomo,
than we could ask or think.
zaidi ya yale tuwezayo kuomba au hata kufikiri.
To God be the glory.
Na kwa Mungu utukufu wote utolewe.
To God be the glory.
Mungu na atukuzwe pekee.
To God be the glory for Tanzania.
Mungu pekee atukuzwe Tanzania.
To God be the glory for your churches.
Mungu pekee atukuzwe kwenye makanisa yenu.
To God be the glory for your people.
Mungu pekee atukuzwe katikati ya watu wenu.
You need to die to your pride.
Lazima uchunge kiburi chako,
And you do not need to bow to this world.
wala usisujudu ulimwengu huu.
You need to bow before God Almighty
Unapaswa kusujudu mbele zake Mungu Mwenyezi na kumwabudu yeye peke yake
and worship Him alone and glorify Him alone,
na kumtukuza yeye peke yake,
because God deserves all of the glory.
maana Mungu pekee astahili utukufu wote.
Hallelujah.
Haleluya.
Just lift your hand right now to heaven.
Hebu naomba nyanyua mikono yako juu kuelekea mbinguni.
Would you say, I give you glory, God?
Hebu mwambie Mungu, nakupa utukufu Bwana.
I give you glory, God.
Nakupa Mungu, nakupa utukufu. Mungu, nakupa wewe utukufu. Haleluya.
One of the definitions of glory,
Moja ya maelezo fafanuzi za utukufu.
when you give glory to God,
Unapompa Mungu utukufu,
you're reflecting who He is to the world.
unaakisi kwa ulimwengu vile jinsi yeye alivyo.
So whenever we carry His name
Kwa hiyo popote kila tubebapo jina lake,
and they see you as a man or woman of God,
na watu wakuonapo wewe kama mtu wa Mungu, mke au mume,
your worship
ibada yako
will be lived out in how you give glory to God.
itainuliwa kwa jinsi namna wewe unavyompa Mungu utukufu.
We have cars in America like Ford
Tuna magari kule Marekani aina mbalimbali kama Ford ama Chevrolet.
and Chevrolet. Do you know Ford and Chevrolet?
Mmewahi kusikia magari hayo, majina ya magari hayo, Ford na Chevrolet?
Toyota?
Toyota famous here.
When there is, is it famous here?
Famous Toyota is famous here. Yeah.
So when you see a Toyota that's broken down on the side of the road,
Ukiona gari aina ya Toyota ambayo imeharibika, imepaki pembezoni mwa njia
and it has the name Toyota on it,
na ina jina Toyota kwenye gari hilo,
it will make other people look at that car
itawafanya watu wengine watazame gari hilo
and say, Toyota does not make a good car.
na kusema Toyota hawatengenezi magari mazuri,
It will reflect back on those that created and made that car
kwa sababu lilo gari lililoharibika linaakisi namna walivyo hao waliolitengeneza,
and make it look like they do not know what they are doing,
na kuwafanya waonekane kana kwamba hawajui wafanyalo,
because that car carries that name.
kwa sababu hilo gari limebeba jina lao.
You carry the name of God Almighty.
Wewe umebeba jina la Mungu Mwenyezi,
And you must know that how you live will reflect on who He is.
na lazima utambue vile jinsi unavyoishi inaakisi Mungu jinsi alivyo.
If you say, I want to give Him glory,
Unaposema nataka nimpe utukufu,
it will not be because you lift your hand.
sio kwa sababu umeinua juu mikono yako,
It will not be because of your own words.
wala si kwa sababu ya maneno ya kinywa chako,
It will not be because you have a title.
wala sio kwa sababu una jina la nafasi fulani.
You will give Him glory because you will walk in the ways of God.
Utampa yeye utukufu kwa sababu utaenenda katika njia za Mungu.
You will humble yourself under the mighty hand of God.
Utajinyenyekesha chini ya mkono wa uweza wa Mungu,
And as He anoints you and uses you,
na anapokupaka mafuta na kukutumia,
you will reflect to heaven
utaendelea kuakisi mbingu
and to all of those watching
kwa wale wote wanaokutazama
that I serve a God
mbele za macho ya Mungu.
who is more than enough
Kuna mambo yaliyo makubwa zaidi.
who is more than able for me.
Mungu ambaye anaweza mambo makubwa zaidi kwa ajili yangu.
And as people look at your life,
Na watu watazamapo maisha yako
they will see that God is worthy of all praise.
wataona na kutambua ya kwamba Mungu anastahili utukufu wote.
Hallelujah.
Haleluya.
Give him all the glory.
Mpe Mungu utukufu wote.
The last thing is this.
Jambo la mwisho ni hili.
Do not manipulate the word of God.
Usilitumie neno la Mungu vibaya.
God has called you to be led by the Spirit.
Mungu amekuita uongozwe na Roho.
You need to know who you are in Christ.
Utambue wewe ni nani katika Kristo.
The enemy will challenge your mind.
Ibilisi ataleta changamoto kwenye mawazo yako.
You need to give God all the glory.
Unahitaji kumpa Mungu utukufu wote.
The enemy will challenge your will
Ibilisi ataweka changamoto kwenye nia ya moyo wako,
to submit yourself to God.
kukuzuia usijiachie kwa Mungu.
But the enemy will challenge your emotions.
Lakini pia Ibilisi ataweka changamoto kwenye eneo la hisia zako.
And he said to Jesus, if you are the Son of God,
Na akamwambia Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu,
if you are the Son of God,
ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jirushe.
jump off. He said, if you'll jump off from this Temple Mount.
Anamwambia ukijiangusha kutoka hekalu hili,
And he used a scripture
na anatumia maandiko
and said that God has ordered his angels to protect and guard you.
akisema ya kwamba Bwana atawaagiza malaika zake wakulinde.
The devil was manipulating the word of God
Ibilisi alikuwa anatumia vibaya neno la Mungu ili kumjaribu Yesu,
to tempt Jesus, to manipulate the word of God
kutumia vibaya neno la Mungu
for his own pleasure and amusement.
kwa ajili ya kujifurahisha yeye mwenyewe nafsi yake.
I feel very strong about this today,
Leo najisikia niongee zaidi juu ya jambo hili,
that false prophets manipulate the word of God,
ya kwamba manabii wa uongo wanatumia vibaya neno la Mungu,
and they do it for their own pleasure and amusement.
na wanatumia kwa faida yao wenyewe na kujifurahisha nafsi zao.
And if you begin to doubt God,
Na ikiwa wewe utaanza kumtilia Mungu mashaka,
your emotions will begin to get out of control.
hisia zako lazima zitaanza kuvuka mipaka,
And you will want to control God.
na wewe utafika mahali unataka wewe ndio umtawale Mungu,
And you will want to manipulate God with his own word.
na unataka kumtumia Mungu vibaya na maneno yake,
And you might sound like you're quoting the words of God,
na ukajiona kana kwamba unanukuu maneno ya Mungu,
but your heart betrays you.
lakini moyo wako unakusaliti,
And you're only doing it for your own pleasure.
na unajua yote unafanya kwa ajili ya kujifurahisha mwenyewe.
There are false prophets that use the word of God
Kuna manabii wa uongo watumiao neno la Mungu,
only for their own pleasure.
lakini kwa ajili ya kujifurahisha tu wenyewe,
And they will influence people
na wataweka ushawishi mwingi juu ya watu
so that they will look great.
ili wao waonekane watu wakuu,
And their emotions will be wild and out of control.
na hisia zao zinavuka mipaka,
And they will be tempted to twist the word of God.
na wanajaribiwa kulipindisha neno la Mungu.
But in this moment that we live in,
Lakini katika majira haya tunayoishi,
and you have been called to this moment,
na wewe umeitwa kwa majira na nyakati kama hizi,
do not use the word of God for your own gain.
usilitumie neno la Mungu kwa faida yako binafsi.
Do not use the word of God for your own pleasure.
Usitumie neno la Mungu kwa ajili ya kujifurahisha wewe mwenyewe.
I am reminded of Balaam in the scriptures.
Ninakumbushwa habari za Balaamu katika maandiko.
Balaam was a false prophet.
Balaamu alikuwa nabii wa uongo,
He was a witch.
alikuwa mchawi.
I don't understand this scripture that says that God spoke to Balaam.
Sikumbuki andiko linalosema habari ya Mungu kusema na Balaamu.
You will find the story in the book of Numbers.
Wewe unaweza ukapata habari hiyo katika kitabu cha Hesabu.
And the Lord spoke to him and said, you cannot curse the children of Israel.
Bwana akasema naye akamwambia, huwezi kuwalaani wana wa Israeli.
The Bible says that he was using sorcery
Biblia inasema alikuwa anatumia uchawi
to try and hear and determine
kujaribu kuamua Mungu anataka nini.
what God would want.
He did not serve the living God.
Hakumtumikia Mungu aishie,
But God revealed himself to him.
lakini Mungu alijifunua kwake.
And in prayer several weeks ago,
Na katika maombi majuma kadhaa baadaye,
I felt like God told me
nahisi kana kwamba Mungu aliniambia
that there is a spirit of Balaam that operates in our churches,
ya kwamba katika makanisa yetu iko roho ya Balaamu itendayo kazi,
that we will use our own witchcraft,
na tunatumia uchawi wetu wenyewe
that we will try to stir up God,
na kujaribu kumhamasisha Mungu
that we will try to get his attention in other ways
na kujaribu kutafuta kupata usikivu wa Mungu kwa njia zisizo za kimungu,
so that we can use him for our own benefit.
ili tuweze kutumia hayo kwa manufaa yetu wenyewe.
But I want to remind you
Lakini nataka niwakumbushe
that you are not called to manipulate the Word of God.
ya kwamba wewe hujaitwa kulitumia vibaya neno la Mungu.
You are called to preach the Word of God
Umeitwa kulihubiri neno la kweli la Mungu,
and to not add or take away from the Word of God.
na usiongeze chochote wala usipunguze chochote kutoka neno la Mungu.
Do not twist the Word of God.
Usilipindishe neno la Mungu.
As a matter of fact, Jesus responded
Kusema la kweli, Yesu alimjibu kwa kutumia neno la Mungu.
with the Word of God. And he said, even though you want me to jump,
Akamwambia, hata japokuwa wewe wanitaka mimi nijirushe,
the scripture says you must not test the Lord your God.
maandiko yanasema usimjaribu Bwana Mungu wako.
Amen?
Amina.
So I want to close.
Ninataka nimalize,
And I am so grateful for your patience.
na ninakushukuru kwa uvumilivu wako.
And I am grateful for my brother.
Nashukuru kwa mkalimani pia.
But I felt a strong anointing when we came into the house today.
Lakini nahisi upako umeshuka juu yangu ndani ya nyumba hii leo.
And you might have come to do the business of the Assemblies of God.
Inawezekana wewe umekuja kufanya tu kazi na shughuli za Assemblies of God,
But God's business is you.
lakini nataka nikuambie kazi ya Mungu ni wewe mwenyewe.
And God wants to do a deep thing in Tanzania.
Mungu anataka kufanya mambo makuu Tanzania.
I felt impressed by the Spirit when I prayed for you
Wakati nawaombeeni, nimesikia Roho Mtakatifu akiweka ndani mwangu
that God has placed a sickle in your hand,
ya kwamba Mungu ameweka mundu mkononi mwako
that God has called you to reap what you have sown.
na amekuita sasa uanze kuvuna kile ambacho umekuwa ukipanda,
You will reap what others have sown.
nawe utavuna kile ambacho wengine walipanda.
There were prayers that were prayed 50 years ago over Tanzania
Kuna maombi yaliombwa juu ya Tanzania miaka 50 iliyopita,
and 100 years ago over Tanzania.
na hata miaka 100 iliyopita maombi yaliombwa juu ya Tanzania.
And I believe when Jesus was hanging on the cross
Naamini Yesu wakati akiwa amening'inia msalabani
and he said, Father, forgive them, for they know not what they do.
akasema, Baba uwasamehe maana hawajui watendalo.
Perhaps he even saw into the future
Inawezekana alitazama akaona kwenye ubaadaye
nations that had not yet even come into existence.
mataifa ambayo wala yalikuwa hayapo bado,
And 2,000 years ago,
na miaka zaidi ya 2000 iliyopita
maybe Jesus was praying over Tanzania.
inawezekana Yesu alikuwa akiombea Tanzania,
Father, forgive them, for they know not what they do.
Baba uwasamehe maana hawajui watendalo.
And you will reap
Na wewe utavuna
what has been sown for generations.
kile ambacho kimepandwa vizazi na vizazi vilivyopita.
The sickle is in your hand.
Mundu wa kuvunia uko mikononi mwako.
The sickle is in your hand.
Mundu iko mikononi mwako,
But it will cost you.
lakini itakugharimu, itakugharimu,
It will cost you. It will cost you to have revival in Tanzania.
itakugharimu kuwa na uamsho Tanzania.
You must be led by the Spirit.
Lazima uongozwe na Roho,
And he leads in the valleys just like he leads to the mountaintops.
na hata anaweza kukuongoza mabondeni vile vile awezavyo kukuongoza kwenye vilele vya milima.
Don't pray for God to get you out of it.
Usiombe Mungu akuondoe kwenye mapito yako.
Pray for God to get glory while you're going through it.
Muombe Mungu apate utukufu ukiwa katika kuyapitia hayo.
You must know who you are in Christ.
Lazima ujue wewe ni nani katika Kristo.
The devil is a liar.
Ibilisi ni mwongo,
And you might be wrestling in your own mind.
na inawezekana unapambana kwenye tafakuri ya mawazo yako,
And the devil is making you question who you are.
na Ibilisi anakusababishia uanze kujihoji na kujitilia mashaka wewe ni nani.
I pray that this week,
Naomba juma hili,
I pray this morning, that the Holy Spirit would breathe fresh and anew in your life
naomba asubuhi hii ya kwamba Roho Mtakatifu atakuvuvia upya kwenye maisha yako na kukukumbusha wewe ni nani katika Kristo.
and remind you of who you are in Christ. You are a child of the Most High God.
Wewe ni mtoto wa Mungu aliye juu sana, Mungu Mwenyezi.
He is your Abba Father.
Yeye ndiye Aba, Baba yako.
And as our pastor said earlier,
Na kama alivyosema mchungaji wetu baada hapo mwanzo,
you need to begin speaking life over your ministry.
inabidi uanze kutamka uzima juu ya huduma yako.
You need to begin speaking life over your own home.
Inabidi uanze kutamka uzima juu ya nyumba yako mwenyewe.
You need to begin speaking life over your church.
Inabidi uanze kutamka uzima juu ya kanisa lako.
And maybe there is a man that has come to give you difficulty.
Na inawezekana kuna mtu amekuja kama mtaabishaji wako,
But God has not sent you there to change that man.
lakini Mungu hajakuita ukambadilishe huyo mtaabishaji wako.
God has sent that man there to change you.
Mungu amemtuma kwako huyo mtaabishaji akubadilishe wewe.
Know who you are in Christ
Jitambue wewe ni nani katika Kristo
and give God all the glory.
na umpe Mungu tukufu wote.
Would you stand with me right now?
Naomba tusimame wote tafadhali.
Would you just commit your heart to God again?
Hebu utoe upya moyo wako kwa